Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kuvumilia hata kidogo.
Mm.
Manake kuna kuheshimu na kuna kupenda.
Yes.
Umeona? Lakini mimi pale ilikuwa respect yangu inapotea na kupenda kwenyewe hakukuwepo. Yaani ni kama mtu alikuwa anataka kumkomesha, sijui ndo huyo mke wake alikuwa anataka kama kumnyoosha fulani.
Kwamba ni sasa hivi niko na star na nini. Yes.
Kwa nini nitumike mimi kunyoosha? Yaani kwamba maisha yangu kachezee kamari kwa ajili ya kupendana wewe na mwanamke wako mnakorofishana, mimi nikaingie kati kutengeneza ndoa yako, halafu mimi ninaishia hivi kwamba unanisababisha naongezeka tu idadi ya wanaume. Niliolewa na wanaume wengi, kumbe nimeolewa na machizi humo humo ambao wewe hukuwa na ndoto yoyote ya kwamba kuongeza mwanamke mwingine na ukaishi naye kwa upendo.
Mm.
Ulikuwa unataka kuongeza mke mwingine ili ulipize kisasi, umtengeneze mkeo ambaye wewe unampenda. Kwa hiyo nilikuja kuona vitu vingi, jamaa hayuko sawa, hakuna respect, mshanielewa. Hata zile huduma ambazo kama mke anatakiwa kuhudumiwa hazikuwepo tena baada ya kuingia ndani kwake.
Mm.
Umeona? Yaani ni mtu ambaye anaweza akaja akakaa kwenye gari, kaja saa 1 akakaa kwenye gari mpaka saa 6 usiku, mimi niko ndani, na akija vituko vyake ndo kama hivyo. Ilikuwa hatua hata kama anataka kujamiana na wewe, sio mwanaume ambaye anakuja yaani ni anakutreat vizuri.
Mm. Mm.
Hamna, yani anakutreat, yani ni kama ling'ombe fulani hivi limeona jike limekaa mkao wa kuliwa likamrukia, ndivyo alivyokuwa anafanya.
By force.
Kwa hiyo hakukuwa na mahusiano mazuri, umenielewa?
Mapenzi ya hivyo.
Na mwisho wa siku kilichonichukiza zaidi, alifungua siku kabati yake, hicho ndio kilichoniondoa.
Mm.
Nilikusanya yote yale makorokoro ambayo yako kichwani mwangu, nikalijumlisha na hilo, nikasema we sikae.
Hapa sikai.
Alifungua kabati yake akaangalia angalia, akasema hati zangu za nyumba hamna, kadi zangu za gari hamna, umechukua umepeleka wapi? Yaani nachukua wakati na gari, nina nyumba, nina uwezo wa kufanya biashara na jina langu nalitumia vizuri toka nimeanza sanaa mpaka sasa hivi. Yaani wewe ndio umekuja kutia nuksi. Na ni kweli huyu jamaa ndo alitia nuksi mpaka leo.
Mm.
Ilikuwa kitu kutokana kwangu hakunaga. Lakini ili jamaa likaja kufanya nikawa na watu wa aina mbili tofauti. Lakini nilikuwa na mashabiki wa aina hii ambao hawajawahi kunizungumzia vibaya
Walikuwa na kuheshimu kwa sababu tokea mume wako alivyofariki hawakuwahi kupata skendo ya kwako yoyote ya kujihusisha na mwanaume kweli.
yoyote yoyote.
Mm.
Lakini jamaa lilivyokuja mbaya zaidi liliingia kwenye ndoa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kukificha. Alafu ni mtu ambaye tayari alikuwa kwenye nyadhifa fulani.
Mm.
Jamii lazima imjue kutokana na kazi yake. Alafu mimi ile ile hadhi yangu kwenye jamii pia. Kwa hiyo hapo lazima kutatokea maadui. Wapo ambao watapenda jamaa awe na mke wake, wapo watatupenda wote wawili, na wapo ambao
Mm. Walikupenda we na Sajuki.
ambao hawatampenda. Isitoshe mimi ndio nilikuwa mjinga, sijui peke yangu tabia zake. Kitendo tu cha kuposti ile picha ya harusi, mama yangu wewe, ana wake 6 huyo, ana wake 4, mlevi na vibogo kwenye toroli, huyo kasha sijui kafanya.
We
Yaani nimeposti picha ya harusi na kutana na matusi jamaa, na tukano, anaongelewa vibaya vibaya.
comment za kutosha.
Hii nikasema kumbe ndo nimeingia kwenye hili chuo mtume. Ndio maana huyu jamaa alikuwa hataki baadhi ya watu niwaambie.
Mm.
Naanza sasa kujiuliza, lakini nimeshatiwa pini ya ndoa. Sasa kujiuliza sasa vile vitu alivyokuwa anavikataa kabla hajafunga ndoa na mimi. Ndio nakuja kuvijua, lakini nikasema niko kwenye vita.
Mm.
Wacha nifanyeje, nipambane. Lakini kulinishinda kupambana kwa sababu yeye hakuwa mtu ambaye na respect. Yaani hakuwa mtu ambaye ana mazungumzo mazuri. Ni mtu ambaye alikuwa anajivuna kwa kile alichonacho, na ni mtu ambaye alikuwa nafasi yake ile aliyokuwa nayo alikuwa anachukulia kwamba ana uwezo wa kumuendesha mtu yoyote. Kwa hiyo yeye binafsi alichukulia hivyo. Alafu mbaya kilichoniumiza ni kwamba alienda kunitafsiri ile kwamba mpaka unavyoniuliza hati yangu ya nyumba iko wapi, kadi yangu ya gari iko wapi, Yaani unaniuliza mimi ambapo mimi nimekuja ni mke tu, umenioa juzi, hujawahi kunionyesha hiyo kadi yako wala hujawahi kunionyesha hati yako. Yaani unanifesi moja kwa moja mimi na unatoka kwangu mimi, anaingia chumbani kwa watoto wa kike wako uchi, wamelala na vichupi bila hodi, anaenda kuwapiga hivi matakoni, anawaamsha kwamba amkeni, mnitafutie hati zangu. Ninyi na dada yenu ndio mliochukua hati yangu ya nyumba na kadi yangu ya gari. Ilikuwa ni saa 9 usiku nakumbuka. Tukafurumusha makabati yaliyokuwa humo ndani yote, mabegi yaliyokuwa na nguo yote. Kama ukumbuke kwamba mimi nilikuwa nafanya biashara. Kwa hiyo kuna baadhi hata bidhaa zangu za biashara zilikuwa pale. Kwa hiyo tukashusha, nilikuwa na mabegi kama 8 hivi. Nishusha mabegi yote saa 9 usiku, tumepekua mpaka saa 11 au 12.
Kuitafuta haki.
Mwisho wa siku anaendelea kulalamika, lakini kapanic, yani unaona kabisa ananituhumu. Ai, yani mnabebaje yani wewe kadi yako? Abebaje nini sijui hati yako ya nyumbani inabebaje? Mimi mpaka najua hivi kuna watu wanafanya hivyo. Basi kama wanafanya wao wanafanya kwa level lao, lakini kwa upande wangu naangalia jina langu, naangalia kiburi changu nilichokuwa nacho kwamba mimi siwezi kutegemea kitu cha mtu hata siku moja. Najiangalia ushujaa niliokuwa nao wa kupambana toka naolewa mara ya kwanza katika maisha yangu mpaka leo najipambania mwenyewe, sija kutegemea hela ya mtu. Leo niende kukuibia we hati hivi? Unajua nimeingia kwenye nyumba ngapi? Nimekabidhiwa mali ngapi zenye ukubwa? Tunaingia migodini huko, unabebeshwa fuko la dhahabu la mtu tu anakuamini, anakuambia tangulia huko, ambazo hizo mali nilizokuwa anabeba yeye hata angejenga magorofa 60 bado asingefikia hiyo kitu nilikuwa nabeba na biashara nilikuwa nafanya. Kwa hiyo anakuja tu from nowhere anakuambia vitu kama hivyo. Basi akawa amekaa na chuki chuki, akarudia tena kupekua kwenye ule ule mlango wake akabati. Alivyofungua akasogeza masuti yake, akaona lile begi lake.
Ambayo ilikuwa na hati zake. Na hapo alishawakaraisha vibaya mno.
I say. Yaani mimi ndo nimekaraika kwa sababu nimeumia kwanza, hata heshima hana na wale mashemeji zake walikuwa wamelala bila chupi. Alafu mtu unaenda kwa sababu unahitaji kitu chako unaingia bila hodi. Umeona? Yaani kwamba wewe umesha panic, umeshachukulia hawa wote, kwa hiyo utuheshimu wote. Unafika hatua unawapiga makofi watoto wa kike matakoni. Wasichana wote ambao nilikuwa nao yeye ni kama vile wanawake zake yani. Sio kumbe mara moja wasichana wanalalamika. Wananiambia nikitoka hata pale nikienda kwetu ni wabebe, hawataki kubaki kwa sababu anawashika shika, wanasema anatushika manyonyo, anatushika makalio, hatutaki.
Manyanyaso ni makubwa.
Hatutaki ukitoka usituache. Na nilikuwa kweli nakaa na wadogo zangu wawili. Lakini ni kweli walikuwa hawataki kubaki. Sasa hebu niambie, ndoa ya miezi miwili hiyo unakutana na mzigo ambao watu wana survive nao miaka 20, lakini mimi niliiona mikorokoro ndani ya miezi miwili. Yani sijazoea kabisa yale maisha ya madudu kusema kweli.
Pole sana. Kwa kama uchomoke.
Umeona? Kulivyokucha asubuhi nikamwambia, sasa jamaa, mimi nataka nijue kwanza mimi nani. Kwa nini nilimuuliza? Nilimuuliza kitendo cha kuniambia nisimuulize kutoka kwake wala kurudi kwake. Akae nje mpaka muda atakaojisikia wewe ndo aingie ndani. Nikitoka na gari yake niweke mafuta mimi mwenyewe. Yani ana gari yake ofisini na ana gari ambayo inakuwa around kwa unaweza gari yake ya kutembelea ndo anaozunguka nayo.
Ya kutembelea.
Alafu kuna gari tu lipo ofisini liko tu pale pale. Kwa hiyo inaweza kufika hatua kwamba nahitaji kutoka. Gari nilikuwa nayo mimi, lakini gari yangu bahati mbaya ilipata ajali, kwa hiyo ilikuwa kwenye matengenezo garage. Kwa hiyo inabidi nikihitaji kwenda safari yoyote lazima nihitaji msaada kutoka kwake. Kwa hiyo kashanioa, nimetoka hospitali, biashara nilisimama, umenielewa, niko pale sina hata shilingi 10, alafu ananiambia ukitaka kutoka wowote weka gari mafuta wewe mwenyewe.
Mafuta.
Ni mke huyo, sawa, alafu nisiulize kitu, alafu unakuja unaniamsha usiku wa manane kwamba yani nimeiba hati zako mimi na wadogo zangu, unatufanyisha kazi, alafu asubuhi unaamka unaaga kwamba naondoka, unaenda wapi? Muda ni ule ule, siulizwi. Ushanielewa vizuri? Alafu umesahau, yani ukioni kile kitendo ulichokifanya jana ambacho hakikuwa kizuri, una hata haja ya kuomba samahani. Mimi nikamuuliza, mimi ni nani kwako? Kwani unaniuliza hivyo? Nikasema respect, nichukulie kama mke. Nikisimama mbele yako unanifananisha na mwanamke fulani. Nikiwa Niko kitandani unaongea na wanawake kwa simu ukiwa uchi bila uoga wowote, na vitu vingi naviona ambavyo siwezi kuvisema kwa siwezi hata kuviongelea hapa, ambavyo ninaviona sio vizuri, vinaniashiria yeye anafanya nini. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinanionyesha kwamba mimi niko hapa kama darasa. Sasa nahitaji kusikia kutoka mdomoni kwako, mimi nimekuja hapa kufanya nini na ni nani yako?
Kwako.
Akanambia mimi unanichelewesha wewe, kuna watu wananisubiri, siwezi kujibu huo upuuzi. Nikamwambia upuuzi? Sasa ni hivi, ukinihitaji, ukirudi hapa, ukiwa unataka kusikiliza upuuzi, utanikuta niko kule ulikonitoa kule.
Nyumbani.
Mpuuzi mimi naondoka hapa hapa. Ukitoka nje ya nyumba hii ndo talaka yako. Nikamwambia ulijuaje mjomba wangu?
Kama naitaka hii.
Yaani nilikuwa natamani nipate gia kuondokea. Yaani namwambia we kabla hujafika unakoenda, mimi nishasafisha kile kilicho changu nimeondoka. Umeona? Akachukulia kama utani. Katoka kweli, nikapangua kile nilichojiona changu, nikaondoka. Hakuamini sasa. Sasa yule mwisho wa siku kaanza kujisikia vibaya yeye mwenyewe kunitreat mimi nirudi. Mshanielewa? Lakini tatizo langu mimi ni kwamba nikisema nimebeba begi hapa ninaondoka, yani mahusiano yangu mimi na wewe naondoka, yani mimi ndo ninaondoka.
Biashara imeishia hapo.
Sasa yani sigeuki nyuma, yani sigeuki, yani sigeuki. Na hata tukikutana baada ya miaka 10, wewe ni mshikaji wangu tu.
Kwa talaka
Hey, alinipa baada ya kusumbuka sana.
alitoa. Ilichukua kwa muda gani?
Tulikaa kama siku 40 hivi.
Mtu akakupa talaka.
Yani akasema tu mwenyewe basi mimi nishakata tamaa, sababu alijitahidi kubembeleza.
Kabisa.
Alichokuja kuniuzi pia kingine kilifanya nishindwe kurudi. Baada ya mimi kuondoka, baada ya kubembeleza, yani mimi ni respond, aliamua kutoka yeye akaenda kwenye media. Sawa? Akasema nimemwibia milioni 30, amenipa milioni 30. Nikatibiwe. Akasema amenikuta na ushirikina, sijui nimemwekea madawa.
Uko na mdogo.
Akasema nimetoroka nyumbani kwake bila kuaga, amerudi amenikuta nimetoroka, hajui chochote. Kwa hiyo kwanza likaniuma kuniita mimi mshirikina. Pili likaniuma kuniambia amenipa milioni 30, na baada ya hiyo milioni 30 ndo nimeanza safari. Yaani ni uongo, uongo uliopitiliza, kwa sababu hiyo pesa hiyo mpaka mimi naenda hospitali naijua mpaka shilingi 10 ilikuwa inatoka wapi. Kwa maana kama ni yeye basi kulikuwa hamna hata shilingi 10 yake, kwa sababu kulikuwa kuna watu maalum ambao anaelekezwa na huyo kiongozi ndiko alikokuwa anaenda kuchukua. Kwa hiyo kitendo cha kusema yeye kama yeye katoa ile hela si kweli. Lakini ujue hapo hapo jinsi jamaa alivyokuwa mbaya, hana utu. Siku niliyorudi kutoka India, sawa, mimi nimefika hapa Tanzania saa 10 usiku. Nimeingia ndani pale, nilikuwa huu na mguu niko transit kwenye safari siku hizi mbili. Kwa hiyo nilienda kufanyia operation ya mguu, mguu natakiwa kutolewa bandage usafishwe. Jamaa anamuelezea kwamba anatakiwa nisafishe, akanambia sawa. Akakaa nje, yani mimi niko chumbani, yeye yuko sitting room, tunaitana, basi njoo nipeke hospitali, mwite dereva nipeke hospitali, hajibu chochote, yuko sitting room, mimi niko chumbani. Namtumia hizo message, natuma message, natuma message, napiga simu, yani yuko hapo hapo, tuko nyumba moja. Haja respond mpaka saa 6 ya usiku. Kumbuka kwamba nina kidonda na ni kibichi. Lakini hichi kidonda kibichi, yule ambaye ndo anatakiwa anishughulikie mimi nibadilishe hii bandage, yuko sebleni ana chati, hana habari kabisa. Yaani kama anaandikia mti, sio yeye. Mwisho wake akaja hiyo usiku, hiyo saa 6, nikamwambia hata kama unipendi nidanganye. Ingia ndani unidanganye, usifanye hivyo, unakosea sana. Alivyoingia ndani akanambia ile mafaili ya hospitali zile bili ziko wapi? Nataka nipeleke huko serikalini nikarudishiwe hela. Kumbuka katika hiyo hela kwanza kuna hela ilikuwepo ya Alikiba alichangia. Kuna hela kulikuwa kuna watu wanajeshi kadhaa, kuna hela ilitoka katika uongozi mkubwa mpaka ikafika hiyo milioni 30. Kwa maana kwake yeye mle naweza kusema hakuwa hata na pesa hata milioni 6 ilikuwa ifiki. Zaidi labda kama milioni 3 hivi. Na sidhani, kwa sababu nakumbuka hata hizo hela za tiketi ya kutoa yeye. Kuna mzee mmoja mlokole ndo alitolea hela za tiketi ya kwenda India na kurudi. Kwa maana yani yeye alienda kukusanya kwa watu, sio kutoa mfukoni mwake.
Na alienda kwa kupewa maagizo sehemu fulani, lakini alikuwa anataka nimpe yale mafaili, nimpe bili, zile pesa zote akazichukue yeye peke yake. Sio, umenielewa vizuri? Yaani mke wako karudi leo saa 6 usiku, unamwambia hivi, naomba zile bili nataka nipeleke huko serikalini nikalipwe hela. Kuja muuliza umeendeleaje, imekuwaje, unatumia nini, unatakiwa kuishije? Swali la kwanza unafungua mdomo wako unaambia nipe bili. Eh? Kwa hiyo
Yes, nadhani tumalizie, nadhani tumeizungumza kwa urefu. Yes, tumalize kwa sasa hivi. Ongea na mashabiki zako na watu ambao wanakusapoti, wale ambao hawajakukatia bado tamaa, ongea nao.
msinikatie tamaa kama walivyosema jamaa. Msinikatie tamaa, mimi nipo, na niseme tu dua zenu, uwepo wenu kwenye maisha yangu ndo kitu pekee kinachoweza kunifanya nikawa mzima, nikaweza kupambana na nikaweza pia kuwapa burudani. Kwa sijaacha kuigiza na sitegemei kuacha sasa hivi, lakini kikubwa ninachohitaji kutoka kwenu ni maombi. Maombi makubwa sana nahitaji. Na yoyote ambaye anasema Wastara umefikia wapi kimatibabu, labda kulingana labda una budget fulani, mimi naweza nikataka nisaidie hiki, sio lazima usaidie hela, hata ushauri, umenielewa? Ama una sehemu ambayo unahisi unaweza kunipeleka labda nikapata uhitaji kwa urahisi, basi tafadhali usisite kunitafuta ili leo kesho nisimame, kwa sababu ni kioo cha jamii. Pia ninapotaka kusimama sisimami kwa ajili yangu, nasimama kwa sababu nina watu ambao ni taifa la kesho. Nasimama ili niweze kusaidia baadhi ya watu ambao wanahitaji msaada wangu, lakini nikilala sina uwezo wa kusupport mtu yoyote, kwa sababu mimi pia nakuwa nahitaji support. Kwa hiyo kuniinua kwenu ndio kufanya nisaidie wengine, hata wewe ambaye unaniinua sasa hivi inaweza kuwa baadaye mimi nikawa msaada wako. Kwa hiyo nawaomba endeleeni kuniombea, endeleeni kufanya chochote ambacho mnahisi mnaweza kufanya kwa ajili yangu ili niweze kubaki salama, nibaki mzima, na ninawapenda sana. Kitu kikubwa ninachowaambia, usimhukumu mtu kwa neno la kusikia. Tunavunja ndoa, tunavunja undugu, tunavunja urafiki kwa kubebelea maneno ya kusikia na kutoa hukumu. Hichi kitu huwa nakisema kila siku, tusimhukumu mtu kwa kusikia, tuhukumu mtu kwa kuona kwa macho yetu, kwa vitendo tu ambavyo tunaviona. Yaani kifupi, kwa macho ni sawa unaweza kumhukumu mtu, ila usimhukumu mtu kwa neno. Nawapenda sana.
Kabisa, mimi nikushukuru kwa ufupi sana. Hivi kwa ufupi, sasa hivi unaweza ukaolewa. Yaani mtu akija kukuoa.
Hapana.
Kwa nini?
Yaani huyo mtu anayekuja kunioa mimi labda anaambiwa Wastara, unahitaji gharama gani ili uweze kupona? Nimwambie gharama zangu akilipa, oh, fresh, kwa sababu
Unaolewa. Aha, kumbe akilipa gharama zote unaolewa.
za matibabu, za madawa ilizobaki naolewa, kwa sababu hicho ndo kitu kiko kichwani kwangu, yani kwamba ninachowaza mimi ni kupona. Sasa vipi leo mtu anakuja anakuambia,
Na awe na aina gani? Ni aina gani ya mwanaume ambaye anaweza kaja akaamua Wastara sasa hivi? Awe na vigezo vya aina gani?
yani okay, kitu
Achana na hiyo swala la pesa na nini.
cha kwanza kujali. Akiwa na sura hata kama nguruwe, mimi sura yake hainishughulishi. Cha kwanza no, sio kujali. Cha kwanza ni dini, ajue kuhusu Mungu, sawa. Cha pili ni kujali, cha tatu time, kwa sababu muda, kunijali na kumshirikisha Mungu kwenye maisha yetu, maana yeye ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
Akupe muda kabisa. Mimi nikushukuru kwa sababu tukiendelea tunaweza tukamalizia kesho. Kiufupi, Wastara yuko tayari kuolewa, ila vigezo vya mtu ambaye anataka kumuoa Wastara nadhani amevizungumza hapo. Vijana, umri sio vitu vyako sana. Hata akija na miaka 16
Fresh.
Nini?
Fresh, yani kikubwa tu saizi nachoangalia kupona.
Au sio?
Jamani, kwa hadisia yeye ali timing kwamba Wastara saizi anataka kupona.
Anataka kupata.
Kwa hiyo akaja akakusanya zile hela akanipeleka hospitali na akachukua mzigo.
Kwa atakaye kuja pia aki Au sio?
Yeah, kwa hiyo wewe ukija kwenye wakati huu, kwa sababu kama nilivyosema anachowaza hicho tu uzima.
Kupona.
Kwa hiyo unaweza kujikuta naingia kwenye mahusiano ambayo pengine yakawa mazuri zaidi, lakini kulingana na mtu jinsi alivyokuja kusimama kuokoa maisha yangu.
Kaona sio mbaya, acha niwe naye.
Of course.
Mimi niseme asante sana, naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv. Tumepiga exclusive kubwa sana. Endelea kutusapoti na endelea kumshika Wastara kama tulivyozungumza, sisi tumekuwa mashabiki zake since wakiwa na marehemu mume wake Sajuki. Yes. Hatujazungumza mengi, ipo siku pia nitarudi tutazungumzia namna ndoa ilivyokuwa na mambo kama hayo. Mpaka saa mwingine, bye bye.
Entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.